This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Hallelujah. The need for spiritual restoration. Urejesho wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. There is a need for spiritual restoration ili Mungu akaweze kuonekana kwa kanisa la leo. Hallelujah. Kuna hitaji la urejesho wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. When you talk about spiritual restoration, tunaongea kuhusu kurudi kwa original connection na Mungu. Hallelujah. Spiritual restoration ina maana gani? Spiritual restoration is going back to the place of spiritual connection with God. Hallelujah. Kuna kiwango cha connection na Mungu ambacho huhitajika ili Mungu atembee na afanye kazi katika maisha ya watu. Hallelujah. Narudia tena, kuna kiwango cha spiritual connection ambacho kinahitajika ili Mungu atembee na afanye kazi katika maisha yetu. Hallelujah. Connection ya Mungu ni kama network ya simu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati network huwa inaenda chini, na ikienda chini kuna mambo ambayo hawezi ukafanya. Unajaribu kupiga simu inakwambia network fail. Bwana asifiwe sana. Unajaribu kutuma message inakataa. Si kwa sababu hakuna network, imeenda nini? Connection imeenda chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unaweza jaribu kuingia kwa mitandao ikatae because the network has gone. Hallelujah. Na hadi wakati hiyo network itarudi, kuna wakati inarudi inajaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukipiga simu mtu ako Mombasa, lakini within a second imeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijaribu kuingia kwa mitandao kubrowse, unaingia kwa haraka because the network is full. Kwa hivyo kwa mambo ya kiroho kuna connection inahitajika. Mtu aseme amen. Kuna kiwango cha connection ambacho kinahitajika ili Mungu aweze kuoperate na kufanya kazi katika maisha ya watu. Hallelujah. Na the reason why God is bringing this word ni kwa sababu wakati mwingine connection yetu ya kiroho inaweza enda chini. Hallelujah. Sometimes our spiritual connection can go down. Hallelujah. Kuna wakati connection ya Mungu katika maisha yetu inaweza didimia. Na wakati hiyo connection imeenda chini, at that point what is needed is spiritual restoration. May God cause a restoration kabla hatujafunga mwaka katika jina la Yesu. Kuna watu hapa ambao muujiza unahitaji. The miracle you need before we close the year is spiritual restoration. Hallelujah. Kuna watu ambao kabla mwaka haujaisha, kile ambacho tunahitaji kulilia sana ni urejesho wa kiroho. Hallelujah. Yaani kuna watu hapa ambao kabisa kabisa kile unahitaji ni Mungu akusaidie ili ile connection ulikuwa nayo na yeye ikaweze kurudi mahali ilikuwa. Hallelujah. We don't need anything else, some of us. Hiyo tu ndio unahitaji. Wengine wetu hatuna shida nyingi, shida tu ni hii moja ya kwamba kuna connection ulikuwa nao na Mungu na hiyo connection ikapungua. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuja kuongea na watu ambao wanasema ya kwamba I need spiritual restoration. Hallelujah. Leo nimekuja kuongea na watu ambao wanasema ya kwamba sitaki kumaliza mwaka nikiwa vile niko hivi. I must be restored back to my place of spiritual connection. Hallelujah. Na niseme ya kwamba wakati connection imeenda chini, mtu anajuaga. Hallelujah. When the connection has gone down between you and God, unajuanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila mtu kuna vile huwa unapelekana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wakati hufika connection inaenda chini. Praise the name of the Lord. Na niligundua ya kwamba wakati mwingine connection huwa haendi chini kwa sababu kuna shida kubwa. Wakati mwingine tu ni vita ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. We have to understand that we have an enemy. Tuna adui ambaye kazi yake ni kuzuia watu wasiconnect na Mungu. Bwana asifiwe.
Ndiposa leo tuna watu wengi ambao wamezunguka makanisa lakini hawaokoki. Kuna watu wengi leo wanaingiaga kanisa na wanatoka lakini hawaokoki. Ni kwa sababu kuna nguvu zinawazuia wasiconnect na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine mtu akishaokoka, kazi ya shetani namba 2 sasa ni kuhakikisha huyo mtu haja connect na Mungu vizuri. Haleluya. Nimesema level ya kwanza ni kutookoka. Watu ambao hawajaokoka kuna nguvu ambazo zinawazuia wasiconnect na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu akishaokoka, kile ambacho kinahitajika ni kuongeza hiyo connection. Haleluya. Ni kutia nguvu hiyo connection yako na Mungu. Lakini sasa shetani akishindwa kukuzuia usiokoke, agenda namba 2 ni kuzuia connection yako na Mungu isizidi kuongezeka. Ndiposa utaona watu wameokoka na baada ya miaka 10 ni kama wako mahali walianzia, because their connection is not increasing. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata watu ambao wako kwa kanisa but they are not growing. Hawagrow, hawakui. Wanaimba nyimbo kanisani lakini connection yao na Mungu haiongezeki. Bwana asifiwe. Hawa ndio watu wakati mwingine hata kwa ibada kama hii tumeabudu, tumeimba, lakini amejishika hivi. Anashindwa ni nini inaendelea huku. Na anaendaga kesha zote lakini ha connect. So nisaidie kuambia jirani yako connect. Connect, connect, connect. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sijui kama umejipata mahali umesimama na mtu ambaye ni baridi. Yaani huyo mtu ni baridi. Aliingia ibada mapema, haondoki, haendi, lakini ha connect. Bwana asifiwe sana. Na amekaa na wewe. Wakati wa kuabudu haabudu. Wakati wa kusifu hasifu. Wakati wa neno hachangamuki. Yaani throughout ako baridi. May God deliver us katika jina la Yesu. May we never come to a place where we are cold. Hallelujah. Naomba Mungu atusaidie tusipoteze connection. Hallelujah. Kile ambacho utuweka kwa Mungu ni hiyo connection. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unahisi Mungu ako karibu na wewe na wewe uko karibu na yeye. Hiyo ndio utamu ya kuokoka. Yaani kuhisi ya kwamba wewe na Mungu mumekaribiana. So what the devil is after is to disconnect people from God. May God deliver us in Jesus' mighty name. Kama kuna mambo ambayo yamekuwa yakituzuia ili tusiconnect na Mungu, si Mungu ayaondoe siku ya leo. Nasema si Mungu aondoe kila kizuizi ambacho kinatuzuia kuconnect na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So the agenda of the devil is to hinder spiritual connection. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna wakati connection inaweza enda chini kwa sababu kuna nguvu ambazo zinapingana, zinang'ang'ana na wewe ili usiconnect. Na ndiposa utapata ya kwamba wakati mwingine maisha yetu inaenda hivi, kiroho inaenda chini, inaenda hivi, inaenda chini, because there are powers that are fighting to hinder us from connecting. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha ya shetani ni ile siku ambayo mtu ataamka asubuhi na ahisi kabisa kabisa hana Mungu. Yaani ahisi amekaukiwa, asikie kama Mungu amemwacha. Hiyo ndio furaha ya shetani. Because without that connection we have no confidence before God. Hallelujah. Kwa hivyo wakati tunaongea kuhusu spiritual restoration, Mungu anaongea kuhusu kurudi, kurejea mahali petu pa connection. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wetu hapa ambao Januari uliconnect vizuri, Februari, March, lakini hapo katikati kuna kitu kilifanyika. Hiyo connection ikaenda chini. May God restore it tonight katika jina la Yesu. Yaani hii si majira ya kusema nilikuwa ninaomba, hiyo tumekataa. Sema nimekataa. Hii si majira ya kusema nilikuwa nafunganga, hiyo tumekataa. Hii si majira ya kusema ya kwamba nilikuwa mtu wa kesha. Hata kuna watu wako online saizi na uliacha kesha. We are in a time of spiritual restoration. Mtu aseme amen. Hallelujah. Kuna watu hata uacha kesha. Yaani alikuwa anapenda anapenda, anafika mahali hiyo shauku, hiyo tamaa, hiyo kiu ya kesha inaenda chini. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao walikuwa wanapenda kufanya mambo fulani kwa nyumba ya Mungu, lakini kwa sababu connection ilienda chini, hayo mambo hawafanyi tena. I pray may God restore katika jina la Yesu. Si Bwana aturejeshe kwa mahali petu pa connection. Hallelujah. Kama kuna kitu ambacho tunafaa kuangalia sana ni connection yetu na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu tunafaa kuangalia zaidi kuliko message za M-Pesa ni connection na Mungu. Haleluya. Kama kuna kitu ambacho tunafaa kuangalia sana kuliko Facebook ni connection na Mungu. Yaani kila wakati lazima ukae ukiangalia ni am I connecting with God? Bwana asifiwe. Lazima kila wakati ukae ukiangalia, kwa sababu usipoangalia utapata waya zilikatwa na hukujua. Network ilikatwa na hukujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kebo zao zilikatwa na hawajui. Hakuna network. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawaangalii, hawako sensitive. Praise the name of the Lord. If there is something that we need to take care of, especially tunapoingia 2026, is our connection with God. Hallelujah. My prayer for myself and for all of us, may nothing disconnect us from God. Narudia tena, may nothing disconnect us from God. Chochote ambacho kinaweza kututoa kwa connection na Mungu, hiyo kitu Mungu aiondoe. Praise the name of the Lord. So spiritual restoration is about going back to the place of spiritual connection. Hallelujah. Ana nisipoendelea mahali nimefika already Mungu ametuongelesha. Amen. Ya kwamba tunahitaji kuchunga na kuangalia our spiritual connection. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati connection imeenda chini, kuna mambo mengi ambayo huharibika. Wakati spiritual connection ya mtu na Mungu imeenda chini, maombi huenda chini, neno huenda chini. Bwana asifiwe. Fasting huenda chini, kwenda kanisa huenda chini, kwa sababu connection imepungua. Bwana asifiwe. Utakatifu pia huenda chini. Kwa hivyo ukiona mtu anadidimia kwa mambo ya Mungu, ni connection inaenda ikiisha. Praise the name of the Lord. That is why time and again God has to bring a spiritual restoration ili akaweze kurejesha watu mahali pa connection. May God do that in Jesus' mighty name. Kuna mambo ambayo tunahitaji turejeshewe. Hallelujah. Kuna neema ambazo tunahitaji kurejeshewa. Hallelujah. Yaani kuna mambo hatukuwa tunang'ang'ana nayo, lakini sasa tunang'ang'ana nayo, hiyo tumekataa. May God cause a restoration. Mtu huhitaji restoration wakati kuna neema ilikuwa inafanya kazi kwa maisha yake, na akiangalia hiyo neema haiko tena. When you come to that point, you need restoration. Hallelujah. When there was a grace that was working in your life, and the grace is as if it is no longer there, at that point, the prayer is one: oh God, restore me. Hallelujah. Ombi hapo huwa linabaki moja, Bwana nirejeshe. I pray for a restoration. Hallelujah. Neema ya maombi ikienda chini, kile kinahitajika zaidi ya kuwekelewa mikono is God restore me. Hallelujah. God restore me. Na connection ya Mungu ikienda chini, watu wanaanza kufanya mambo very funny. Mambo very funny. Unapata ya kwamba mtu ambaye alikuwa ameokoka vizuri kwa kanisa anaanza sarakasi. Kumbe ni connection imeenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuwa wa hasira ovyo ovyo. Connection ya Mungu ukienda chini, kuna kuwa na hasira ya ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Ukiona mtu alikuwa mzuri lakini siku hizi anakasirika ovyo ovyo, ni connection imeenda chini. Kwa hivyo kuna ishara za kuonyesha connection imeenda chini. Hasira ya ovyo ovyo inatuonyesha ya kwamba wewe na Mungu kuna mahali mumeanza kuachana. Haleluya. Kurukaruka kanisa, haonekani kanisa siku hizi na hauna sababu. Hiyo ni kutuambia connection imeanza kwenda chini. Ukiona mtu anahepa maombi, anatoroka toroka maombi, anatoroka toroka maombi, mkiomba hayuko, amechomoka, ametoroka. Kila wakati mkiomba hayuko na nyinyi, connection imeanza kwenda chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Yaani mkisema tuende Mizpah, anajitoa. Haleluya. Mkitoka Mizpah murudi, ako na nyinyi. Yaani unaweza ona ishara za connection imeanza kwenda chini. Bwana asifiwe. Mtu alikuwa anafika kanisa saa 2 asubuhi, ameanza kufika saa 5. Ndugu, mbona unachelewa kanisa? Hana sababu, ni connection. Ambia jirani yako ni connection. Ni connection imeenda chini. Haleluya. Kwa hivyo kuna ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wachungaji tunaangaliaga hizo ishara, tunajua huyu Kuna mahali wameanza kuachana na Mungu. May God help us in Jesus' mighty name. May we maintain our connection katika jina la Yesu. Hii mambo ya kuconnect Januari tunafunga siku 21, tukifika Disemba tunahitaji kufufuliwa. Yaani ni kama tulikufa. Si Mungu atukomboe na hiyo katika jina la Yesu. Kuna watu wanaombaga sana Januari, lakini ikifika Disemba ni kama walikufa, wanahitaji kufufuliwa kimwili, kiroho, kila kitu, kwa sababu connection inapoteaga. Si Mungu atusaidie ya kwamba tuta maintain our connection katika jina la Yesu. Hallelujah. May we maintain our connection. Glory be to the name of the Lord. Kuna ndugu alikuwa anabebaga Biblia akienda kanisa, siku hizi habebi. Eh? Siku hizi habebi nini? Kuna uwezekano ni connection inaenda chini. Inaenda chini. Alikuwa anabeba Biblia hivi, siku hizi anaificha kwa juala, anaificha kwa carrier bag. Alikuwa anaibeba hivi akienda kanisa, siku hizi anaificha ficha. Kuna uwezekano pengine anasikia aibu kwamba ameokoka sasa. Ni connection imeenda nini? Hallelujah. Bwana Yesu, kuna ndugu mmoja nakumbuka tulikuwa mahali fulani kanisa, si hapa. Na alikuwa anapenda kubeba Biblia hivi. Alikuwa anaibeba sasa watu barabarani wanaona kabisa huyu anaenda kanisa, huyu ni mtu wa Mungu. Lakini ikafika mahali tukaona ameanza kuweka Biblia kwa carrier bag. Na hiyo sio mbaya ama sio mbaya, sijui kama unanielewa. Lakini alikuwa na ujasiri sana na alikuwa anasema mimi napenda kubeba Biblia yangu ili watu waone nimeokoka. So akaanza kuificha. So tukamuuliza, ndugu, sisi hatuna ubaya, sisi tunakaa kwa carrier bag na tulianza hivyo na si mbaya. Kwa nini siku hizi wewe Biblia unaweka kando? Mbona unaificha? Why are you hiding it? Bwana asifiwe. Anatuambia unajua inaweza potea, unajua. Lakini baada ya muda mfupi tukajua ni connection ilikuwa imeanza kwenda chini. Sasa hataki watu kwa barabara waone huyu ni mtu wa kanisa, kwa sababu kuna vituko ameanza kwa mtaa. Sasa ile ujasiri alikuwa nayo kutembea kwa barabara na Biblia hivi, hana ujasiri tena, kwa sababu ameanza vituko. Sasa anaficha. Bwana Yesu asifiwe sana. May God help us to maintain our connection katika jina la Yesu. May God help us to maintain our connection. Yaani mtu akikuona miaka 5 ijayo, ai, anasema ile moto bado iko. Mtu akikuona miaka 10 ijayo, anasema ile upendo ya Kristo bado iko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekataa kubeba moto ya maveve. Hiyo hatutabeba. Tutabeba ile moto ya Roho Mtakatifu, ile ya ukweli, ile ambayo haizimikagi. Haleluya. One of the prayers that I believe is very, very important. Hata mimi huwa najiombea ni Mungu kunisaidia niwe consistent. Spiritual consistency is very important. Bwana asifiwe. The other day nilikutana na mtu ambaye tulikuwa na university almost many years, maybe 10 years ago. Na ndio wakati tulikuwa tuna interact naye wakati huo, so tuka disconnect mahali. So ameniona juzi 2 weeks, I mean some few weeks ago. Akaniangalia akaniambia, yani wewe ni mchungaji saa hizi? Nikamwambia eh. Ai. Akaniambia I am not surprised. Ile moto ulikuwa nayo, there could have been no other way. Lazima ungekuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia moto bado hii. Moto bado iko. Haleluya. Hii mambo ya watu kuuliza ndugu, kwani kulifanyika nini? Dada, kulienda aje? Kwani siku hizi wewe na Yesu mliachana? May God deliver us in Jesus' mighty name. Watu wakituona miaka 3, 5, 6, 7 watasema kwamba bado moto hii. Hallelujah. But sometimes we can lose the fire. And that is when we need a spiritual restoration. Bwana asifiwe. That is when we need a spiritual restoration. For us to understand more, let us open the Bible, 1 Samuel chapter 7. Tufungue Samueli wa kwanza mlango wa 7 ili kaweza kutaja mambo kadhaa, alafu tutakuwa tukiomba. But already wale watu ambao Mungu anazungumzia usiku wa leo, I know already God is ministering to us. Amen. 1 Samuel chapter 7, the NIV. Give us the NIV, 1 Samuel chapter 7. Let's read from verse number 1 to verse number 4. 1 Samuel chapter 7, the NIV, from verse number 1 to verse number 4. The Bible says that, so the men of Kiriath Jearim came and took up the ark of the Lord. They brought it to Abinadab's house on the hill and consecrated Eleazar, his son, to guard the ark of the Lord. Mtu aseme amen. Verse number 2. The ark remained at Kiriath Jearim a long time. How many years? 20 years in all.
Then all the people of Israel turned back to the Lord. Verse number 3. So Samuel said to all the Israelites, if you are returning to the Lord with all your hearts, then rid yourselves of the foreign gods and the Ashtoreths, and commit yourselves to the Lord, and serve him only, and he will deliver you out of the hands of the Philistines. Mtu aseme amen. Verse number 4. So the Israelites put away what? The Baals, the Ashtoreths, masanamu zote, and they served the Lord only. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati ambao Israeli walikuwa na shida. Walikuwa wamekaa chini ya utawala wa Wafilisti. Wamenyanyaswa, wameteswa. Wafilisti wamewavamia vile wanataka. And at this time, something had happened. Hallelujah. The ark of the Lord had been taken away. Bwana asifiwe. Ili tukaweza kuelewa kile ambacho kilifanyika. When you go to chapter 4, maandiko yanatuambia kwamba kulikuwa na vita. Chapter 4 verse number 1 to verse number 11. Maybe we may not read all of them, but ukiangalia chapter 4 maandiko yanatuambia Wafilisti kuna wakati waliinuka wakaenda vitani na wana wa Israeli. Na maandiko yanatuambia ya kwamba wakachukua sanduku la agano. Verse number 2, let's begin from verse number 2. The Bible says the Philistines deployed their forces to meet Israel. And as the battle spread, Israel was defeated by the Philistines, who killed about 4,000 of them in the battlefield. Verse number 3. When the soldiers returned to camp, the elders of Israel asked, why did the Lord bring defeat on us today before the Philistines? Yaani wana wa Israeli wakienda vita hawakuwa wanapigwa. Bwana asifiwe. Walikuwa wamezoea wakienda vitani wanashinda. Every time when they go to battle, they conquer. So this time, they asked God, what is going on? Kwa nini tumeshindwa na Wafilisti? And the Bible says wakakubaliana wakasema hivi, let us bring what? The ark of the Lord's covenant from Shiloh, so that he may go with us and save us from the hand of our. Kwa hivyo wakaitisha sanduku la agano. Sanduku la agano lilikuwa linakaa kati ya wana wa Israeli, the Ark of the Covenant, na ilikuwa ina represent presence ya Mungu katikati yao. Hallelujah. Ark hii ya covenant ilikuwa ina represent presence ya Mungu. Are we together? Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba wakati waliona wameshindwa vita, wakasema wacha tuchukue sanduku la agano ambalo lilikuwa katikati yao, tuende nalo kwa vita. Are we together? Walikuwa wanaamini ya kwamba sanduku la agano likiwa na wao kwa vita watashinda. Praise the name of the Lord. So something very interesting happened. Maandiko yanatuambia verse number 4. Let's see what happened. So the people sent men to Shiloh, and they brought back the ark of the covenant of the Lord, who is enthroned between the cherubim, and Eli's two sons. Makosa number 1. Hophni and Phinehas were there with the ark of the covenant of God. Verse number 5. When the ark of the Lord's covenant came into the camp, all Israel raised such a great shout that the ground shook. Yani walishangilia, walifurahi, walijua sasa Wafilisti wameshindwa. But it was not the case. Verse number 5, 6. Maandiko wanasema Philistines wakati walisikia hivyo, maandiko wanasema walijua ya kwamba sanduku la agano limekuja katika vita. Verse number 7. Verse number 7. The Philistines were afraid and they said, a god has come into the camp. They said, oh no, nothing like this has happened before. Yani waliogopa. Verse number 8 wakasema ya kwamba huyu si ndiye Mungu ambaye ali na wa Egypt na wa Misri, the Egyptians. We are doomed. Who will deliver us from the hand of these mighty gods? They are the gods who struck the Egyptians with all kinds of plagues in the wilderness. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha ya kwamba waliogopa, they were afraid, but wakajitia nguvu, wakasema, be strong Philistines, be men, or you will be subject to the Hebrews. Wakajitia nguvu. And in verse number 10, tuendelee, maandiko yanasema the Philistines fought and the Israelites were defeated. Bwana asifiwe. Walipigana lakini wakashindwa. And every man fled to his tent. I was asking myself, this is the same Ark of the Covenant ambayo waliingia nayo kwa Jordan.
Kama unakumbuka. Jordan ikarudi nyuma. Hallelujah. These were the same ark. Hallelujah. Lakini sasa wameenda nayo vitani, lakini wakapigwa kama watoto. Bwana Yesu asifiwe. I was asking myself why? Kwa nini? Na maandiko yanasema verse number 11, sanduku la agano likanyakuliwa, likachukuliwa. Praise the name of the Lord. Kuna makosa ilikuwa imetokea hapa. Praise the name of the Lord. The Ark of the Covenant was a representation of the presence of God. Na kama presence ya Mungu ilikuwa nao kwa vita, lazima wangeshinda. Lakini kulikuwa na shida. Shida number 1 ni ya kwamba walichukua makuhani watoto wa Eli ambao walikuwa wamekataliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Walikuwa wametoka kwa njia za Mungu na Mungu alikuwa amenena judgment. So they took the sons of Eli ambao walikuwa washerati. Hallelujah. Walikuwa wakora wa kiroho. Wakapewa kazi ya kubeba sanduku la agano. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu akaangalia akasema, mimi sitembei kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sifanyi kazi na washerati, sifanyi kazi na wakora. Kwa hivyo wakati sanduku la agano lilifika pale, presence ya Mungu ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na wana wa Israeli pia walikuwa wameacha Mungu, tutaona hiyo baadaye. Kwa hivyo nilikuwa nataka tuone ya kwamba katika hii vita sanduku la agano lilichukuliwa. And in chapter 5, let's go to chapter 5 and verse number 1. I'm just giving a background ya kile ambacho kilifanyika. Mstari wa kwanza, chapter 5. The Bible says, after the Philistines had captured the ark of God, they took it from Ebenezer to Ashdod. Verse number 2. The Bible says, then they carried the ark into Dagon's temple and set it beside Dagon. Nataka tuone tofauti. Wana wa Israeli wameipeleka vitani, lakini wakapigwa. Sasa Wafilisti wameichukua sanduku la agano, wameipeleka kwa hekalu la Mungu wao Dagon. Wakaweka sanduku la agano wapi? Pale. Let us see what happened, verse number 3. When the people of Ashdod rose early the next day, there was Dagon fallen on his face. Alianguka before the ark of the Lord. They took Dagon, wakamrejesha. Wakamrudisha mahali walifikiri pengine ni upepo, wakamrudisha hapo. Maandiko yanasema the following day, verse number 4. But the following morning, when they rose, there was Dagon fallen on his face on the ground before the ark of the Lord. But this time, his head and hands had been broken off. Can you imagine? And were lying on the threshold. Only his body remained. Sijui kama tunaona kitu hapa. Wana wa Israeli wamepeleka sanduku la agano vitani, haikuwasaidia. Lakini wakati ilikuwa peke yake kwa temple ya Dagon, ikaangusha ako ka Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? There was a problem. Bwana Yesu asifiwe sana. I realized that when we carry the presence of God in the right way, the presence of God will defend us. Hallelujah. Tukibeba presence ya Mungu vizuri, itatudefend. Hallelujah. Kwa hivyo shida ya Waisraeli, walikataa kudeal na sanduku la agano vile Mungu alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Where the presence of God was with them through the Ark of the Covenant, kuna mambo ambayo walikuwa wanaenjoy. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza, hiyo Ark of the Covenant ilikuwa na mercy seat, kumaanisha kwamba rehema za Mungu zilikuwa katikati yao. Haleluya. Kumaanisha ya kwamba wakitubu dhambi, Bwana alikuwa anafunika dhambi zao ili asiwaue. Mungu akihukumu mataifa mengine alikuwa anawaspare because of the Ark of the Covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka nyingine ambayo walikuwa wanaenjoy ni ya kwamba Ark of the Covenant ikiwa na wao, walikuwa wanaongozwa na Mungu. Haleluya. Bwana alikuwa anawaongoza kule ambako walikuwa wanafaa kuenda. Baraka ya tatu ambayo niliona ambayo walikuwa wanaenjoy because of the Ark of the Covenant ni ya kwamba Mungu alikuwa anawalinda. They had divine security. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa walikuwa na ujasiri kusema let us take the Ark of the Covenant to war. Kwa sababu walikuwa wanajua ikifika tu hivi, yani hata hawatapigana. Kazi yao ilikuwa tu ni kusimama waone maadui wakianguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo walikuwa wanaenjoy baraka kwa sababu ya sanduku la agano. But when a mistake happened, wakati kulitokea shida ambayo nitaeleza baadaye, when the mistake was done, the presence of God was not able to flow. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba sanduku la agano liko katika Wafilisti, but because of what God did, utaenda usome baadaye kile ambacho kilifanyika. Mungu aliwapiga na mapigo makubwa. And in chapter 6, let's go to chapter 6 verse 1. Maandiko anasema kwamba Wafilisti baada ya mapigo na plagues wakachoka na sanduku la agano, wakaamua kulirudisha kwa Waisraeli. Maandiko anasema when the ark of the Lord Had been in Philistine territory how many months? 7 months. Verse number 2. The Philistines called for the priests and the diviners and said, "What shall we do? Tutafanya nini? Ili sanduku la agano limetuletea shida. Kulikuwa na magonjwa, watu wanakufa." They asked, "What shall we?" Kumbuka sanduku la agano wakati lililetwa na wana wa Israeli, hakuna kitu kilifanyika. Lakini likiwa peke yake katikati yao, kuna plagues, magonjwa na mapigo. Nitaeleza baadaye. Bwana Yesu asifiwe. And in verse number 3, let's continue. Wakaambiwa hii kitu lazima turudishe na sadaka. We must take an offering na tuirudishe. So they decided to take the Ark of the Covenant back. And in verse number 14, tuende mstari wa 14. Verse number 14, if you're still with me, say amen. Kama bado tuko pamoja, sema amen. Maandiko anasema the cart came to the field of Joshua. There's something I want us to see. Just follow carefully. The cart came to the field of Joshua of Beth Shemesh. And there it stopped beside a large rock. The people chopped up the wood of the cart. Wakatoa dhabihu kwa Bwana. Verse number 15. Sasa sanduku limerudi kwa territory la wana wa Israeli. The Levites took down the ark of the Lord together with the chest. Wakatoa. Na maandiko anasema kwamba on that day they gave burnt offerings and sacrifices. But now there was a problem. Mtu aseme problem. Mtu aseme problem. In verse number 19, wamepokea sanduku la agano kwa furaha. But in verse number 19 maandiko anasema ya kwamba but God struck down some of the inhabitants of Beth Shemesh, putting 70 of them to death. Why? Because they looked into the ark of the Lord. Watu wakalia. The people mourned because of the heavy blow the Lord had dealt with them. Verse number 20. Ai, wakasema hii kitu nani atakaa nayo? Wakaulizana hii kitu iko na shida. Wafilisti wameikataa. Imekuja kwetu wana wa Israeli. Nasi tumeanza kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakaulizana, who can stand in the presence of the Lord? This holy God. Shida ilikuwa hapo sasa. This holy God. To whom will the ark go from here? Wakaulizana hii sanduku ienda wapi? Then they sent messengers to the people of Kiriath Jearim, saying, the Philistines have returned the ark of the Lord. Come down and take it up to your town. And that is why tumesoma now chapter 7 and verse number 1. Maandiko anasema hawa watu wakachukua sanduku la agano na wakaconsecrate ama wakaombea Eliaza, wakamtenga achunge sanduku la agano, na likakaa pale muda mrefu. But what I want us to see ni ya kwamba the Ark of the Covenant was there, but it was not helping them. Hebu tupatie the New King James mstari wa pili. The New King James give us verse number 2 of 1 Samuel chapter 7. We see what happened. The New King James. Maandiko anasema kwamba wana wa Israeli walilia, they lamented before the Lord. Ndio inasema kwamba and all the house of Israel lamented before the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Sanduku la agano limerudi. It is back to the territory of God's people. But they are lamenting, they are weeping, they are crying before the Lord. Nilikuwa najiuliza kwa nini walilia? Why did they lament? So wangefaa kufurahi. Sanduku la agano limerudi ambalo lilikuwa linawapea assurance ya mercy ya Mungu. Lilikuwa linawapea assurance ya kuongozwa na Bwana. Lilikuwa linawapea assurance ya kwamba Mungu ako katikati yao anawalinda. But they lamented. Why? Because the ark came, but the presence was not flowing from the ark. Bwana Yesu asifiwe. Ark imerudi, lakini presence hawaioni. Hallelujah. What they have now is just an item. Yani ni kitu tu kiko pale, lakini ile presence ya Mungu walikuwa wamezoea, it was not there. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikaa pale muda mrefu wakishangaa, mbona hatuoni zile baraka ambazo tulikuwa tumezoea, sanduku la agano likiwa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. It is because the ark was there, but the presence was not among them. Praise the name of the Lord. The ark was not the presence. The ark was the host of the presence. Mungu alikuwa amewaamuru vile wataishi, vile watakaa na sanduku la agano, ili presence ya Mungu itoke kwa hilo sanduku iwafikie. Bwana Yesu asifiwe.
The ark was the custodian of the presence of God. Kwa hivyo vile walihusiana na sanduku la agano ndio ingedetermine kama presence ya Mungu itakaa katikati yao. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Are we together? Vile walihusiana na sanduku la agano ndio ingedetermine kama presence ya Mungu itatembea katikati yao. Kwa hivyo presence ya Mungu ilikuwa inashuka kwa sanduku la agano na kutoka hapo inaingia kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati presence ya Mungu haionekani katikati yao ni kwa sababu walikataa kufanya vile Mungu alikuwa anataka. Praise the name of the Lord. Walifikiri sanduku ndio presence. Sanduku ilikuwa imebeba presence. Kazi ya sanduku ilikuwa kuachilia presence. Hallelujah. Wakitimiza makusudi ya Mungu na wakae vizuri, sanduku linaachilia presence, inawafunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo presence ndio iliwalinda wakati walitaka kulaaniwa. Praise the name of the Lord. You remember Balaam and Balak. Hiyo presence ilikuwa imewafunika. They could not be cursed. Praise the name of the Lord. But now there was a problem. Na pengine unajiuliza hii inanihusu wapi? Wacha nikuelezee mahali inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Now the Ark of the Covenant ilikuwa imetengenezewa hema ya kukaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walikuwa wakifika mahali wanaweka sanduku la agano ndani ya hema. Lakini majira ya hema yakaisha, Solomon akajenga hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaweka hiyo ark pale ndani. Kwa hivyo hiyo ark ikiwa pale ndani, presence ya Mungu ilikuwa inatembea, inawafikia, inawazunguka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba, but that is a story for another day, ya kwamba wakati Babylon waliingia Jerusalem, wakaharibu kila kitu, wakachukua mateka, sanduku likapotea. Hallelujah. The Ark of the Covenant disappeared. Kwa hivyo by the time the temple is being rebuilt again, the Ark of the Covenant was not there. Hiyo ni historia kidogo. Hallelujah. Kwa hivyo nilikuwa nasema ya kwamba ili sanduku la agano lilikuwa litengenezewe mahali pa kukaa. Hallelujah. Mara ya kwanza ilikuwa ni hema, lakini majira ya hema ikafika mwisho. Sasa Solomon akatengeneza temple. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hiyo temple ndio ilifaa kubeba sanduku la agano. Bwana asifiwe. Na hapo kulikuwa kumewekwa pazia ili usiweze kuingia ovyo ovyo. Kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka pale in the Holy of Holies. Praise the name of the Lord. So now the issue is this. We are the temple of the Lord. Hallelujah. We are the temple. Sisi ndio hekalu la Mungu. The ark is the Holy Spirit. Hallelujah. Sanduku ndio Roho Mtakatifu. Hallelujah. The Holy Spirit is the custodian of the presence and the power of God. Bwana Yesu asifiwe. Na kile ambacho kinafanyikia Wakristo wengine siku ya leo, wameokoka, wana Roho Mtakatifu, but they don't see the presence. Hallelujah. Because the way we relate with the Holy Spirit is what determines whether he will release a presence or not. Hallelujah. Vile tunahusiana na Roho Mtakatifu ndiyo udetermine kama ataachilia presence ya Mungu katika maisha yetu. Hallelujah. The Holy Spirit is not the presence. He is the custodian of the presence and the power of God. Vile tunahusiana na Roho Mtakatifu, our relationship with the Holy Spirit is what determines whether we shall see manifestation or not. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo langu part 1 limefika hapo, ya kwamba our relationship with the Holy Spirit is what determines whether we shall see manifestation ya presence na power na glory ya Mungu. Mungu alikuwa ametoa instruction vile watahusiana na sanduku la agano, hata akasema vile litabebwa. Bwana asifiwe. Shida ya wale ambao tunaona pale katika Samueli wa kwanza mlango wa 4, shida ya hao ni ya kwamba ilibebwa na watu walikuwa wamejichanganya, ilibebwa na watu ambao walikuwa wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ilibebwa hivyo, Mungu akasema I don't operate in such atmosphere. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu alikuwa amesema watu wasiangalie ndani. Kuna watu walichungulia wakaangalia wakauawa. God had instructed How they should live with the Ark of the Covenant ili iachilie presence. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Your relationship with the Holy Spirit is very important. Hallelujah. Nilikuwa nasoma hilo neno katika Samueli wa kwanza mlango wa 4. Na nikaona ya kwamba hawa wana wa Israeli walikuwa wamedisconnect na Mungu zamani. They are disconnected with God. Lakini walifikiri ya kwamba wanaweza manipulate nguvu za Mungu kwa kuleta sanduku la agano. Kuna Wakristo wanafikiri ya kwamba wataishi vile wanataka, wafanye vile wanataka, alafu siku ya shida, hey, Roho wa Bwana nisaidie. Atembeagi hivyo. Ambia jirani yako atembeagi hivyo. Kuna watu wanaishi vile wanataka, wanasema after all, si Roho Mungu anakaa ndani yangu. Ngoja, kunaweza kauka, kuna kaukaga. Kwa sababu anaweza kataa kurelease nguvu za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wana wa Israeli shida yao, waliishi vile walikuwa wanataka, walikaa vile walikuwa wanataka, lakini siku ya vita wanasema tuchukue sanduku tupeleke kwa vita itatusaidia. Mungu alisema pelekeni sanduku, presence ikaenda mbali. Hey. Kama kuna kitu mbaya wapendwa, kwa sisi tumeokoka, ni huo umeokoka, una roho wa Mungu, lakini presence hakuna. Hallelujah. Hii kitu ilikuwa inanisumbua sana kwa sababu even as a pastor, mtu kabisa ameokoka, ana roho wa Mungu, lakini Bwana asifiwe, yaani hajui kuabudu. Hallelujah. Akiabudu hakuna connection, akiomba hakuna connection. Unashindwa, tuna Roho Mtakatifu yule yule. But I realize the difference is this: how we relate with the Holy Spirit determines whether there will be a connection or not. Hallelujah. Kwa hivyo Bwana amenituma leo niseme ya kwamba our relationship with the Holy Spirit is very, very important. Hallelujah. Hatuwezi ishi vile tunataka, tufanye vile tunataka, lakini tu expect Roho Mtakatifu atembee katika maisha yetu. Hapana. Kuna vile tunahitaji kuhusiana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ako concerned na maisha yetu ya kila siku. Ako concerned na vile tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna Wakristo leo ambao they don't understand. Kwa nini nikiita Mungu ashukagi? Wengine wakimuita anashuka. Wakati mwingine check your relationship with the Holy Spirit. Hallelujah. Kuna mambo upendeza Roho Mtakatifu na kuna mambo umchukiza. Hallelujah. There are things that grieve the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, akiwa grieved, I tell you kutakauka. Oi, kutakauka. Hallelujah. Ulikuwa unaombaga unalia machozi, machozi hakuna tena, kumekauka. Ulikuwa unaabudu unalala chini, siku hizi Bwana Yesu asifiwe. Yaani haujui hiyo kitu ilienda wapi. May God restore katika jina la Yesu. Leo ninaomba kuwe na urejesho wa kiroho. Urejesho wa kiroho. Hallelujah. Turudi mahali ambapo tulikuwa tunatembea na Roho Mtakatifu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaomba anakuongelesha. Hallelujah. Yaani kabisa unasikia ako hapa, uko na yeye. That is what God sent me with tonight. May there be a spiritual restoration. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati walilia, wakauliza Mungu, mbona ark iko hapa na hatusikii presence? We don't feel the presence. There are people here that God sent me to, ya kwamba ulikuwa unahisi presence ya Mungu lakini siku hizi hausikiagi. You don't feel it again. Walikuwa wanashangaa mbona ark iko hapa but we don't feel the presence of God. Mbona hatuoni miujiza na ishara za Mungu katikati yetu? Kwani zilienda wapi? Sanduku liko, lakini ni wao wamekataa kukaa vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. So the presence could not flow to them. May there be a restoration tonight katika jina la Yesu. Kwa hivyo katika hiyo hali Mungu akamtuma Samueli, akamtuma kwao aende awaambie ya kwamba they need to be restored back to God. Hallelujah. Na kuna mambo matatu ambayo Samuel alideal nayo napomalizia. There are three things that Samuel had to deal with. Aliwaambia hivi, kama mnataka kurejea Mungu, kwa sababu walikuwa wamedisconnect na Mungu. If you are going to be restored back to God, mambo mangapi? Kwa wale ambao tunaandika, tuandike haraka. Number one, Samuel aliwaambia, you must take away the idols that are among you. Lazima muondoe masanamu ili kuwe na urejesho wa kiroho. God had to deal with idols that were with them. Number 2, aliwaambia hivi, you must commit yourselves to God. And number 3, you must serve him only. Hallelujah. Mambo mangapi? Mambo matatu. Quickly, I want to deal with those three things. Hallelujah. Hapo ni chapter 7 verse number 4. Chapter 7 verse number 4. Samueli akawaambia kwamba mambo mangapi? Mambo matatu. Akawaambia, all right, verse number 3. Aliwaambia hivi ya kwamba if you return to the Lord with all your hearts, then put away the foreign gods among you. Number 2, akawaambia commit. Yes, prepare your hearts. Yes, inasema commit yourselves to the Lord. And number 3, serve him only. Mambo mangapi? Matatu. And God will deliver you. Presence yake sasa itaenda idini na maadui. Mambo mangapi? Matatu. Kitu cha kwanza aliwaambia ondoeni masanamu. Sanamu ni chochote ambacho huchukua nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Idols are anything that take the place of God. Hallelujah. Kuna wengine wetu hapa tunahitaji kutoa masanamu ili Mungu atembee tena. Hallelujah. Sanamu ni chochote ambacho huingia katika maisha yetu na kinaanza kupigana na nafasi ya Mungu. That is an idol. Chochote ambacho kina compete na nafasi ya Mungu ni idol. Wangapi wanajua chakula inaweza kuwa idol? Haya, hamjajua chakula inaweza kuwa idol? Ukipata chakula inabishana na Mungu. Bwana anasema funga, chakula inasema haufungi. Imekuwa idol. Hallelujah. Food can be an idol. Haya. Hey. Sasa tumeingia sasa kwa ujumbe. Naona sasa tumeingia kwa message. Hiyo ingine ilikuwa class. Sasa tumeingia kwa message. Food can be an idol. Bwana Yesu asifiwe. Yaani una chakula imekuwa sanamu. Yaani si Bwana atukomboe katika jina la Yesu. Tuondoe masanamu. Haleluya. Masanamu, masanamu. Yaani inafika mahali hata kufunga hadi saa 5 inakuwa ngumu. Mtu alikuwa anafunga 3 days dry. Kufunga hadi saa 5 mchana ni shida. Yaani lazima afungue mdomo aweke kitu. Hiyo chakula imekuwa sanamu. Ui, haleluya. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Yeah? Chakula inaweza kuwa sanamu, inabishana sasa na nafasi ya Mungu. Kwa hivyo fasting ikiondoka, connection inaenda chini. Fasting iko na umuhimu katika maisha yetu kama Wakristo. We must fast time and again. Narudia tena, we must fast time and again. Hallelujah. Lazima tufunge na tuo. Kwa hivyo chakula inaweza kuwa idol. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wetu hata siku hizi hizi simu ndo zimekuwa idol sasa hizi. Kuweka simu kando uombe imekuwa shida. Kuweka simu kando usome neno la Mungu imekuwa nini? So even this can be an idol. Sasa mimi ninataja wewe ujue idol yako ni gani? Sanamu yako ni gani ambayo imechukua nafasi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Marafiki pia wanaweza kuwa sanamu. Haleluya. Wakati wanakuzuia kufanya yale mambo ulikuwa unafanya na Mungu, wamekuwa masanamu. Kuna watu wanaweza ingia katika maisha yako na wakuwe idols, wawe wana control imani yako. Haleluya. Kuna wakati niliona mtu fulani ameingia katika maisha yangu na nikaona anataka kunicontrol kama remote, kucontrol imani yangu. Tuliachana mapema mapema. Wanasema mapema ndio best. Tuliacha kwa sababu kuna watu wakiingia katika maisha yako wanaanza kukufinyia hewa yako ya kiroho. Wanaanza kukuambia siku utaenda kanisa na siku hauendi. Bwana asifiwe. Ni mtu Mungu alikuwa ametumia wakati fulani kufanya kitu fulani katika maisha yangu. Sasa akaona kwa sababu alinisaidia mahali fulani, sasa anaweza nizima kama remote. Nilimwambia a. Hallelujah. There are people that can come and become idols. Hallelujah. Kwa hivyo watu kama hawa lazima tuwaweke ka. Bwana aliniambia huyu mtu ameanza kuwa idol sasa. Ameanza kukuwa nini? Kukuwa idol. Mtu ambaye anakejeli imani yako, anatukana imani yako na bado unasema ni rafiki, hakuna kitu kama hiyo. Huyu amekuwa idol. Kwa sababu mtu ambaye anatukana na anakejeli imani yako ni mtu ambaye mnafaa muachane mapema mapema. Unless mmezaliwa pamoja, huwezi enda mahali mko nyumba moja. Kali kidi kama ni mtu mnaweza achana, muachane. Bwana Yesu asifiwe. So God has sent me to us to deal with idols. Masanamu za kila aina. Dhambi pia inaweza kuwa sanamu. Hallelujah.
Dhambi inaweza kuwa nini? Sanamu. Praise the name of the Lord. Wakati watu wameingia katika dhambi za aina fulani, na hizo dhambi zinakuwa sasa ni kizuizi, presence ya Mungu haitembei tena. Sin can become an idol. Kuna mambo fulani ambayo watu wanaweza penda kufanya, hizo vitu ziwe idol. Sinema pia zinaweza kuwa idol, movies zinaweza kuwa idol, vipindi vya runinga vinaweza kuwa idol. Hallelujah. Mbona mnanyamaza kama washukiwa? Hebu angalia jirani yako kama ni suspect. Na usiseme kitu, wewe muangalie tu na uniangalie. Kuna watu wanapenda sinema kuliko maombi. Hizo sinema zimekuwa sanamu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huona sinema hadi saa 9 usiku. Alafu anataka lale saa 9 amke 4:30 kuomba. Hey, congratulations, jaribu hiyo. Umelala saa 9 ukiona sinema na unaweka alarm ya 4:30 kuomba. Tumekusalimia, hata wewe umejaribu. Hiyo sinema imekuwa nini? Sanamu. Kwa hivyo kuna masanamu lazima tuondoe katika jina la Yesu. Kama kuna tabia iliingia, kama kuna mambo yalikuja akachukua nafasi ya Mungu, Mungu anasema turekebishe kabla ya December 31st. Hallelujah. Na si unabii, nasema tu lazima tubadilishe. Kwa hivyo pengine kuna masanamu zimeingia. Bwana Yesu asifiwe. Sanamu ambazo zinatuzuia kuweza kuconnect na Mungu. Sanamu ambazo zinarejesha, I mean zinadunisha ama zinashusha connection yetu na Mungu. Whatever it is that hinders your connection with God is an idol. Hallelujah. Kuna Wakristo wanapenda kusoma vitabu za dunia, lakini Biblia haizi soma. Hizo vitabu zimekuwa sasa sanamu. Hallelujah. So anything that takes the place of God is an idol. Praise the name of the Lord. Hata unaweza penda news sana kuliko maombi. Yeah? Yaani 6:50, saa 12 na dakika 50. Mtu unaona mtu ako mbio, anakimbia ili taarifa za saa 1 zimpate kwa nyumba. Ataona taarifa za saa 1, taarifa za saa 3, na akimaliza hiyo angojee ile inaitwa BBC. Ataona news hadi saa 6 usiku. Na hivyo ndivyo connection inafanya nini? Inaenda tu chini. Imekuwa sanamu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anything that we need to be very sensitive. Ukiona kuna mambo yanachukua nafasi ya Mungu, kata kwa haraka. Funga hiyo mlango. Hallelujah. Funga hiyo mlango. Praise the name of the May God help us in Jesus' name. Before the end of this year, may we restore our spiritual connection katika jina la Yesu. Turejeshe our spiritual connection katika jina la Yesu. Kuna watu kitanda kimekuwa idol. Kitanda, yani akiingia kitanda hivi atatolewa na jua ya saa 5. Kuna watu hupenda kulala na kitanda inaweza kuwa idol. Bwana asifiwe. Kumaanisha ya kwamba kama uko kazini mchana na unafaa kuomba usiku, kama unapenda kulala utaomba saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. There are things that can come into our lives and they were not there before and they become idols. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi vitu lazima tudeal nazo na tuambie Bwana atusaidie, atutenganisha na hizi vitu. Kwa hivyo Samueli akaambia watu wa Mungu, muondoe masanamu kwanza. Muondoe nini? Muondoe masanamu kwanza. Haleluya. Kama ni dhambi lazima tuondoe dhambi kwa presence ya Mungu haiwezi rejea kukiwa na dhambi. Lazima tukiri hizo dhambi na tuziondoe katika maisha yetu. Tuzifagie kama uchafu, tuzifukuze nje. Lazima tuseme hii ni dhambi na tuiondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Are we see together? Masana. Jambo la pili akawaambia ya kwamba may you commit yourselves back to God. Akawaambia wajicommit, warudi kwa Mungu. Hallelujah. Hiyo inamaanisha nini? Warudi mahali pa shauku na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapata kuna mtu anapenda Mungu sana, lakini inafika mahali huo upendo unaenda chini. Hiyo zeal ya Mungu inaenda chini. Kama hiyo ndugu nimewaambia, eh? Yaani shauku inaenda chini. Aliwaambia you have to commit yourself back to God. Yaani ni kama waokoke tena. Bwana Yesu asifiwe. Some of us here we need to renew our relationship with God before the end of the year. Unahitaji kabisa kurenew uhusiano wako na Mungu ili presence ya Mungu iambatane na wewe. Lazima urenew your commitment. Hallelujah. God has sent me to ask us to renew our commitments. Me being one of them, we have to renew our commitments. Bwana Yesu asifiwe. Na kurenew commitment inamaanisha kwamba wewe haujaokoka. Haimaanishi ya kwamba ume backslide, not really. But sometimes We need to go back to that place of seriousness. Tuambie Mungu tumejipeana sasa tena upya. I give myself again. Ukiangalia mwaka vile umekuwa kuanzia Januari hadi sasa, yani kabisa unahisi tu the only thing I can do now is to recommit myself again. Kwa sababu maisha yako yamekuwa hivi hivi hivi, vugu vugu. May God restore us tonight in Jesus' mighty name. Na jambo la tatu akawaambia kwamba warudi kumtumikia Mungu. Hallelujah. Ili presence ya Mungu itembee katika maisha yao, aliwaambia ya kwamba warudi kumtumikia Mungu. Some of us here, maybe you stopped serving God. Na wakati uliacha kutumikia Mungu, presence ya Mungu hauioni tena. God is saying go back to serving him. Rudi utumikie Mungu na utaona mambo makubwa katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Kuna wakati nilikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ananyanyaswa sana na mapepo. Na baada ya kusikiza story yake tukaomba. But after prayer the Lord told me, mwambie arudi kunitumikia, hii shida itaisha. Mapepo zinamvamia kwa sababu alikuwa jemedari wa kutumikia Mungu, akaacha. Sasa mapepo zinasema wewe tuonane sasa. Tuonane. Ulikuwa unaringa kwa sababu ulikuwa kwa madhabahu. Sasa umeshuka, tuona. Bwana asifiwe. It was very simple. Rudi kutumikia Mungu. Rudi kutumikia Mungu. Aliniambia mwambie arudi kunitumikia. Kuna ulinzi ya watumishi wa Mungu. Haleluya. Kuna ulinzi ya watumishi wa Mungu. Kwa hivyo kwa haya mambo yote ambayo nimesema, sijui tuko wapi, lakini ujumbe ambao Mungu alinipea usiku wa leo si ujumbe wa kuamsha kwa viti na si ujumbe wa kupiga kelele sana, lakini ni ujumbe wa self evaluation. Uangalie maisha yako ya kiroho kuanzia Januari hadi sasa, ni mambo gani ambayo unahitaji kurekebisha? Hayo ndio mambo ambayo Bwana amenituma niwaambie. Tunahitaji kurekebisha maisha yetu ya kiroho ili nguvu za Mungu na uwepo wake ukaweze kutembea katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Tuinamishe tu kichwa chako mahali umeketi. Sijui Bwana amekuambia nini usiku wa leo. Nimesema mambo kadhaa na najua kwa haya mambo ambayo nimezungumza kuna kitu naamini Mungu amekunenea. Hallelujah. You may not be very sure what it is, lakini pengine ndani yako unahisi ya kwamba this was my message. Bwana kabisa kabisa ametumana ili nikaweze kurudi kwa mahali pa spiritual connection. God is speaking to some of us to go back to the original place of our spiritual connection. Yaani mahali ambapo ulikuwa unapenda Mungu sana, mahali ambapo ulikuwa unamtumikia zaidi, mahali ambapo ulikuwa unaomba zaidi, but somewhere along the way something happened. This is the time for us to be restored. Huu ndio wakati wa sisi kurejeshwa katika jina la Yesu. Huu ndio wakati wa Bwana kuturejesha katika mahali petu pa kiroho, katika sehemu zetu za kiroho. Wengine wetu tulikuwa na authority, tulikuwa na mamlaka, lakini ni kama hayako tena. It is because there is a spiritual disconnection that needs to be restored. I want us to make a prayer few minutes wherever you are seated, just make a prayer for yourself. Sijui utaomba nini, lakini wewe mwambie Bwana, ujumbe huu nimeupokea katika jina la Yesu. I receive this word, I receive this message in the mighty name of Jesus. I give you 1 minute kujiombea, kutafakari hili neno katika jina la Yesu. Angalia, pengine kunaweza kuwa kuna sanamu zimeingia, pengine inawezekana kuna tabia ambazo zimeingia ambazo sio za kiungu, pengine inawezekana kuna mambo ambayo yalienda vibaya na ukajipata mahali hapafai, ukajipata umeondoka kwa njia za Mungu, ukajipata umelegea, ukajipata umezimia, ukajipata umeenda chini. This is a time to reflect and look back na tuanze kumwambia Bwana atusaidie katika jina la Yesu. This is a time to make a prayer for yourself, kumwambia Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Oh Father, this is my desire katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Rikatalabazaya. Bwana anarejesha watu mahali pa shauku na upendo, mahali pa kumtumikia, mahali pa utakatifu katika jina la Yesu. Lazima kuwe na urejesho wa kiroho ili kuwe na revival in the name of Jesus. Kuwe na urejesho katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Kama unahisi ya kwamba ujumbe huu ni wangu, mahali uko katika kiti chako unaweza simama tu. If you are saying, Pastor, this is my sermon, this is my message, I need spiritual restoration.
Just stand wherever you are. Kama unahisi ya kwamba hili ni neno lako, unasema ya kwamba sitaki kumaliza mwaka vile nilivyo. God has to restore me. I want you to stand wherever you are na uanze kuinua mikono yako na kuomba katika jina la Yesu. Wengine ambao tumeketi, wewe omba tu katika jina la. This is a personal message. Huu ni ujumbe personal. Kila mtu anachunguza moyo wake, kila mtu anachunguza maisha yake katika jina la Yesu. Pengine haujaanguka katika dhambi, haujaanguka katika dhambi, lakini maisha yako ya kiroho yameenda chini, yamedidimia. This is your time. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Wale ambao tumesimama, inua tu mikono yako, anza kumwambia Bwana, Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Kama kuna mambo kabisa Roho Mungu anakuongoza uyatubu, this is a time to repent na kumwambia Bwana nisamee haya na haya katika jina la Yesu. E Bwana, rejesha neema. E Bwana, rejesha nguvu za kiroho katika maisha yangu. This is a time. Maandiko wanasema wana wa Israeli wakalilia Mungu, naye Mungu akatumana neno ili warejee katika jina la Yesu. Na maandiko wanasema wakaenda Mizpah, wakakusanyika, wakafunga, wakaomba na kukawa na urejesho mkubwa. I believe there is a restoration for somebody in the mighty name of Jesus. Kuna urejesho kwa ajili ya mtu in the mighty name of Jesus. Rikatalabazaya. Kuna watu ambao tunahitaji kulilia Mungu, mwambie Bwana, mahali nilikuwa nirejeshe, mahali pa maombezi nirejeshe, mahali pa kukutumikia nirejeshe katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh Father, we pray for our spiritual restoration in the mighty name of Jesus. Urejesho wa kiroho, urejesho wa kiroho in the mighty name of Jesus. Urejesho wa kiroho. Shakatarabayanda. Tunakaporejeshwa katika hali zetu za kiroho, pia kuna mambo mengine ambayo yatafanyika. There are other things that will do, that will happen when we are restored spiritually. Kuna watu ambao ukiwa restored spiritually, mambo mengine mengi ambayo umekuwa ukitamani yataanza kufanyika katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Rikatarabazalabashanda rikalabasarabalaba. Naomba tusimame sisi wote katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kila mmoja wetu tuwe mikono yetu mbele za Bwana, tumwambie Bwana, Bwana nitembelee katika jina la Yesu. I pray for a visitation, Lord. Bwana nitembelee majira haya katika jina la Yesu. Bwana nitembelee haya majira in the mighty name of Jesus. Come on, lift your voice and lift your hands. Mwambie Bwana katika jina la Yesu, nitembelee kwa njia mpya, nitembelee kwa njia mpya katika jina la Yesu. Wacha mbingu isikie sauti zetu tukitamani, tukitamani viwango vingine, tukitamani viwango vingine katika jina la Yesu. Some of us, what we desire is another level, is another level. Inua sauti yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, Bwana niwezeshe, Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Nimekataa kukaa viwango ambavyo nimekaa katika jina la Yesu. Maandiko yanasema sanduku la agano lilikaa katikati yao for many years, lakini haikuwasaidia. Mwambie Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Naomba urejesho in the mighty name of Jesus. Rikatalabazalabashanda, rikalabazalabashanda. Anza kujitangazia urejesho, anza kujitangazia urejesho, tangazia maisha yako kuna urejesho in the mighty name of Jesus. Rikalabashanda labazanda, rikalabazaya, urejesho wa shauku ya Bwana, urejesho wa upendo wa Mungu, urejesho wa utakatifu, urejesho wa neema ya maombi, urejesho katika jina la Yesu, urejesho wa huduma, urejesho katika jina la Yesu. Let there be a restoration of ministry in the name of Jesus. Urejesho ya mwito, urejesho ya huduma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Urejesho wa moto katika jina la Yesu, urejesho wa moto wa Bwana in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna watu ambao Bwana anafanya jambo jipya katika maisha yako. Bwana anafanya jambo jipya katika maisha yako. Kila mmoja inua mikono yako mbele za Bwana in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Roho wa Bwana ako tayari kutembea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. People will encounter the presence of God in the name of Jesus. Hiyo presence ya Bwana ambayo ulikuwa unaisikia utaisikia tena in the name of Jesus. There be a restoration of the presence of God in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, urejesho wa uwepo wa Roho Mtakatifu. Ratabashakalabazanda, rikalabashatarabayanda, rikalababuzalabazanda, in the mighty name of Jesus. Kila mmoja inua mikono yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, leo ninatubu mbele zako. Kama kuna sanamu Tunaomba sisi wote, sema: Baba, katika jina la Yesu, leo ninatubu mbele zako. Kama kuna masanamu ambazo zimeingia, ambazo zimetawala maisha yangu, kama kuna mambo ambayo yanazuia uwepo wako katika maisha yangu, leo ninaomba utakaso katika maisha yangu, na leo ninaomba Bwana niondolee katika jina la Yesu masanamu yote katika maisha yangu, yale ninayajua na yale nisiyoyajua. Bwana niondolee vizuizi vyote vya uwepo wako katika jina la Yesu. Fanya maombi, sema: Bwana niondolee vizuizi vyote, viondoke, viondoke katika jina la Yesu. Kila kizuizi kikaondoke katika maisha yetu, chochote ambacho kinazuia, kila adui wa presence ya Mungu, kila adui wa uwepo wa Bwana, Bwana aondoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo tunakanusha masanamu za kila aina, leo tunakanusha masanamu zote na tunasema hazina nafasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala maisha yetu, tawala mawazo yetu, tawala mioyo yetu katika jina la Yesu. Leo tunaangusha masanamu za kila aina, leo tunaangusha masanamu za kila aina in the mighty name of Jesus. Leo tunaangusha masanamu za kila aina katika jina la Yesu. Leo tunaangusha kila sanamu iliyosimama katika maisha yetu, kila sanamu iliyosimama ili kuzuia na kupinga uwepo wa Bwana. Oh, in the mighty name of Jesus. Kuna utakaso upya, kuna utakaso upya. Bwana anatakasa watu upya katika jina la Yesu. Kuna utakaso wa damu ya Yesu Kristo, kuna utakaso wa damu ya Yesu, utakaso wa damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Oh, Rabba Shatalabazandalaba. In the mighty name of Jesus. Ningependa tufanye hili ombi katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba wakati sanduku la agano, sanduku la presence ya Mungu lilienda kwa hekalu la Dagoni, maandiko yanasema kwamba Dagoni akaanguka. Haleluya. Kuna madagoni lazima tuangushe katika jina la Yesu. Kuna nguvu za giza ambazo husimama ili kupinga maombi yetu, ili kupinga connection na Mungu, ili kupinga tusiendelee. But we are bringing down every Dagon. Leo tunaangusha kila Dagon ambayo imesimama. Dagon ina represent nguvu za giza ambazo huzuia watu na zinapingana na nguvu za Mungu. May every Dagon come down in Jesus mighty name. Nasema kila Dagon aanguke katika jina la Yesu. Leo tunaangusha kila Dagon wa maisha yetu. Wacha tufanye maombi, tuangushe Dagoni, tunaangusha Dagoni katika jina la Yesu. Kila mapepo ambayo husimama ili kukausha na kuzuia uwepo wa Bwana, hayo mapepo leo tunayaangusha katika jina la Yesu. Mapepo ya uzito leo tunayaangusha, mapepo ya usingizi leo tunayaangusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo ya kuzuia watu wasifunge na kuomba leo tunayaangusha in the mighty name of Jesus. Katalaba zandalaba, every Dagon we command you to bow, we command you to fall in the name of Jesus. Leo tunaangusha kila Dagoni, kila Dagoni, kila Dagoni, kila Dagoni, kila uchawi, kila ushirikina ulioinuliwa ili kuzuia nafasi ya Bwana, ili kuzuia nguvu za Bwana, leo tunaangusha katika jina la Yesu. Every Dagon we command you to fall in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, inua mikono yako. Tunafanya maombi very serious. Inua mikono yako, sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, kila Dagoni wa maisha yangu, kila Dagoni aliyetumwa ili kunizuia nisiinuke, nisiendelee katika maisha yangu ya kiroho, kila Dagoni leo ninatangaza anguka, anguka kwa jina la Yesu. Sema anguka. Shakalabazanda labazanda, anguka, anguka kwa jina la Yesu, anguka, anguka, anguka. Rekalabazaya, rekalabazaya, anguka katika jina la Yesu. Yes, every Dagon fall in the name of Jesus. Fall. Shakalabazanda labazanda. Dagoni wa kuzuia maombi, anguka. Dagoni wa kuzuia huduma, anguka.
In the name of Jesus, in the name of Jesus. Shakayanda, Dagoni wa kuzuia utakatifu, anguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Dagoni wa udhaifu, anguka. Dagoni wa magonjwa, anguka katika jina la Yesu. Dagoni wa laana, anguka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Leo tunaangusha kila miungu iliyosimama katika maisha yetu in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Rekalabagandalabazalaba.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.